Of course tunafahamu kwamba ni takriban muda mchache toka ngoma ya Diaspora kutoka kwa mtu mzima Roma akimshirikisha Lady Jaydee imetoka, na video imeshutiwa na madirector wawili, Black Spider akishuti upande wa Roma kutoka kule nchini Marekani, lakini kwa hapa Tanzania ama upande wa mke wa Roma pamoja na Lady Jaydee ameshuti director Nicholas. Na ngoma hii bwana audio amefanya mtu mzima Bin Laden kutokea Tongwe Records. Mimi naitwa LATY. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Mobile ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya Tecno, lakini asante sana pia kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta. Leo kwenye e-trending tunaenda kuchambua ngoma ya Diaspora kutoka kwa mtu mzima Roma akimshirikisha Lady Jaydee. Siko peke yangu by the way, niko na Amirado pamoja na Ricky na Sarafina, wote tuko hapa kwa ajili ya kukujuza concerning video hii hapo yenye dakika 3 na sekunde 26.
Yes, unajua kwanza kabisa Roma alitease siku ya jana, Alitease kuhusiana na ujio wa ngoma yake hiyo, na ujumbe ambao alikuwa ameuandika ndio ambao ulishtua zaidi watu kuliko hata hiyo ngoma yenyewe, kwamba itakuwa ni ngoma yake ya mwisho, japokuwa hakuweka wazi kwamba ni ngoma ya mwisho kwenye swala zima la muziki wake, kwamba hatofanya tena ngoma yoyote au ni ngoma ya mwisho kwa mwaka 2020. Ndio kikubwa zaidi ambacho watu kwanza walikuwa wanahitaji kufahamu. Na leo hii ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2020, Roma ameachia rasmi ngoma hiyo, na ukiisikiliza na ukiitazama pia hata video yake, kuna ujumbe fulani ambao Roma kauimba ambao moja kwa moja unaigusa familia yake. Roma na muda mrefu sana hayupo nchini Tanzania na yuko nchini Marekani. Mpaka sasa hakuna sema kwamba haiko wazi kwa nini Roma ameenda kuishi Marekani, ni kwa sababu za kimaisha tu au kuna mengine nyuma ambayo amemfanya aende kuishi Marekani. Ndio maana hata ngoma yake inavyoanza anasema kwamba mwambie mtoto kwamba mimi sikufanyaje, sikupenda kuikimbia nchi yangu. Au unasemaje Amirado?
Oh yes, sure. Lakini maneno mengi ambayo yalikuwepo yakiendelea mtandaoni hivi karibuni ni kuhusiana na video ambayo ilikuwa ameonekana mke wake kwamba ni mjamzito, kitu ambacho kimekuwa confirmed kwamba ilikuwa ni kama short kutokana na ile ngoma ambayo yeye mwenyewe anadai ni ngoma ya mwisho kabisa ambayo ataifanya. Sasa hatujui ni kwa mwaka huu ama ndio amemaliza kabisa career yake ya muziki, kitu ambacho siku ya jana alitease video ambayo ilikuwa na kipande kidogo ambapo mwanzoni tu alikuwa anaonekana mke wake na yuko akiwa ni mjamzito. Sasa siku ya leo video imetoka na nadhani tumepata kuiangalia. Kama wewe utakuwa bado hujapata nafasi ya kuiangalia, basi kwa uchambuzi huu ambao tutakufanyia siku ya leo kuhusiana na video nzima jinsi ambavyo ilivyokuwa, unaweza ukapata nafasi ya kwenda kuangalia, alafu ukaangalia nini ambacho kimefanyika, madirectors wawili kutokea nchini Tanzania wakiwa wameshoot video moja.
Yes, by the way video ni nzuri, right?
Yeah, video kwenye upande wa rangi, location ziko vizuri sana, na ukiangalia Roma kamshirikisha mtu ambaye yuko kwenye game ya muziki kwa takriban miaka 20 na yeye akiwa yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa takriban miaka 13. Wengi tulianza kumfahamu Roma kupitia Fiesta ya Clouds FM na Clouds TV mwaka 2007 ilipofanyika kwa mara ya kwanza kabisa. Roma alipanda on the stage pale Tanga na aliimba ngoma Hii Ndo Tanzania.
Yes. Vipi kwa upande wako Serafina baada ya kuicheki video hii?
Video ni nzuri, ukiangalia audio na video vinaendana kwa sababu familia nzima kama alivyosema Amirado kwamba inaonekana kwenye video na ndio aim ya kwake kuzungumzia familia yake. Lakini kuna baadhi ya vitu kwenye video ambavyo vimeenda tofauti, na hii inaweza isiwe shida kwa Roma, lakini ni kwa directors. Maybe kwa sababu ni madirector wawili afu sehemu tofauti, labda ndio sababu, lakini hatujui exactly kipi ni sababu kutofautiana kwa hizo mambo ambazo tumezichambua hapo.
Yes, script kwa ujumla, swala zima la script.
Kama kuna let's say kwenye upande wa diaspora, video tumeiona na tofauti kwenye muda. Lakini sitomshangaa director Nicholas wala sitomshangaa Black Spider kukosea kwenye muda wala Roma mwenyewe. Naomba nikukumbushe tu kwamba kupitia album ya Afro East ya Harmonize, ngoma ya Mama, walifanya the same. Harmonize alionekana kule mchana anafagia na huku anaongea na simu na mama. So nadhani kwenye madirector wetu katika kuedit wanajaribu kutu please watazamaji, lakini wanashindwa kwenda na muda. Mtu kidogo hata akiangalia aone ifananie. Let's say kwenye hii hapa ngoma Roma tunafahamu yuko Marekani, na Marekani kwa hali ya hewa ya sasa hivi tumepishana nao masaa 7, lakini kwa kawaida huwa tumepishana nao masaa 8. Utaona kuna scene Roma kule ni asubuhi, huko pia ni asubuhi.
Yeah,
Kuna scene kule usiku, huku ni asubuhi.
by the way, Lati, wakati video inaanza, ukiangalia vizuri unaweza kugundua kwamba ni asubuhi, eh? Wakati video inaanza utagundua ni asubuhi kama mida saa mbili mbili, kwa sababu ile jua linavyoonekana liko mashariki afu liko, unajua video ukiangalia unajua kabisa kwamba hii video imeshutiwa saa ngapi, muda fulani, kama ni mchana video ya mchana inaonekana na usiku inaonekana usiku. By the way, Roma anaonekana ilikuwa ni asubuhi wakati anaanza kupiga simu kwenye kile kibanda. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba simu ambayo sasa ndo mke wake ambaye yupo huku Tanzania, anapopokea simu Nancy anaonekana ni mchana tena wa saa 8.
Na sio mchana tu wa saa 8, ni mchana ambao wanasuka nywele kujiandaa kwa jambo fulani.
Yes.
It means kwenye muda ambao kama ni saa 8 hapa ilitakiwa kule basi iwe ni masaa 7 wametupita.
Yes.
It means asubuhi, which is saa 12.
Ile kwa saa 12. Yes.
Kitu ambacho kwenye video ni tofauti. Lakini kingine, simu ya kibandani kutokea jina la wewe mara ngapi umesave jina namba ya mpenzi wako kwenye simu ya kibandani?
Of course huwezi kusave. Ile ni simu ya umma. Umeelewa? Ni simu ya umma, kila mtu anaweza kwenda kupiga pale, lakini unaweza ukashangaa. Roma baada ya kupiga hiyo simu inaonekana kwamba jina kwanza ni WhatsApp call.
WhatsApp.
Uongo kwa aliyemelala.
Yeah, sure. Mimi sijashangaa kwamba namba imetokea na jina kwa sababu huenda labda ni sehemu ambayo amezoea mara nyingi huwa anapiga hapo.
Yes, yes.
Una save vipi?
Yeah, like
Una save we mama wewe.
Unaweza kusave kwa sababu ngoja nikwambie Ricky. Kwa mfano wewe umeenda mbali na familia yako, sawa? Alafu wewe hauna simu, unatumia simu ya rafiki yako. Au hata hiyo hiyo ya umma.
Wewe ushawahi kutumia simu ya umma kwanza?
Mimi? No.
Hujawahi?
Yeah.
Okay, fine, simple and clear. Sawa. Kama unasema kwamba mke wa Roma alikuwa anaweza kusave hiyo namba. Kwa hiyo yeye alikuwa na access ya kuipiga. Kwa sababu una save namba ambayo unaweza kuipiga.
Hana access. No. Yani kwani unaweza ukasave namba, kila namba unayosave unapiga? No, it's okay kama amesave kwa namba ile inayompigia kila siku.
Okay, WhatsApp sasa.
Hiyo ndo nimeshindwa kuitetea. Hiyo ya WhatsApp na mimi ndo imenishangaza.
Ile simu zile za umma hauwezi ukapiga kupitia WhatsApp.
Bora ingekuwa WhatsApp tu ya kawaida. WhatsApp call afu imeandikwa jina la Hubi, Habi.
Habi.
Habi na makopa mawili na ni simu ya kibandani zile
Makopa.
Na ina picha ya
ambazo za nini
Alafu
Roma.
na ina picha ya Roma afu ni WhatsApp call.
that kwenye simu inaonesha ni saa 8 na dakika 12 mchana. Kule inaonesha Roma yuko.
Kwa mujibu wa Ricky ambaye ni mtaalamu wa masuala ya geography anakwambia kwa ukiangalia ile video jua linaonekana liko mashariki, kitu ambacho kama jua liko mashariki ni inakuwaga ni mishale ya asubuhi saa mbili mbili hivi kwenye saa, yani inakuwa haizidi saa 4.
Saa 3:03 hivi.
Yeah, haizidi saa 4 nadhani jua linakuwa upande wa mashariki.
So it mean that masaa 7 tulopishana nayo ilitakiwa kule iwe saa ngapi?
Yaani kwenye saa 12 12 hivi. Sio kwa jua lile, sio kwa jua lile, mimi nakataa bana Lati.
Lakini kwa Roma pale ni saa ngapi?
Lakini pia kuna swala zima la kuchanganyana bana, usiku mchana, usiku mchana.
Ya, ukija kwenye swala la kuchanganyana kwenye dakika ya, I mean sekunde ya 25, kuna sehemu kule kwa Roma ni ghafla tu ikawa, yani ile ameanza waambie huku masaa yakawa yanaenda sawa, tukasema okay, ngoja tukutetee hapo. Lakini ghafla kwenye sekunde 25 ikabadilika kwa Roma ikawa usiku.
Ikawa usiku.
Wakati huku bado ni mchana. Though hapo tunaweza tukampa point kwa sababu utaka tumepishana masaa.
Yeah.
Lakini umeanza tu kuongea hujafika dakika nyingi, muda umekuwa usiku. I think director hakuwa labda na script ambayo itamuongoza ama alinogewa na shot ya Paida.
Script hakuwa na maelezo.
Paida ile shot ilikuwa na mitaataa hivi ikamchanganya venda, unyama unyama, ngoja ukae hapa, which is kwenye watazamaji unakuwa unawachanganya. Si watazamaji wataenjoy ngoma kwa sasa hivi kwa sababu ni hamu ya kumtazama Roma, kutaka kuona Roma kwa nini amefikia maamuzi ya kusema hii ngoma yake ya mwisho. Lakini huenda pia watu wakataka kujua labda kwenye hii ngoma ya diaspora ataelezea hii ni ngoma ya mwisho kwa mwaka 2020. Unaweza ukakuta labda ndo hivyo, lakini unakuta watu wengi watakuwa kwa sasa hivi hawaja notice hicho kitu, lakini kupitia hii trending now wataanza kufuatilia. Nadhani pia director wangekuwa na script ambazo zitawaongoza ili in professional way usimchanganye mtu mwingine. Rudi kwa wenzetu wakiwa wana shoot, wanaanza na kama Justin Bieber atalala basi atakuonesha anaamka, anaenda kunywa chai, Anatoka hapo, anaingia kwenye gari, anaanza misele. Ngoma inakuwa na mwendelezo. Ngoma nyingi za kibongo zinafeli, zinakuwa hazina story, yani haielezei uhalisia. Tulikuja ngoma mfano nitakupa ambayo ina story ya Moto Band kipindi kile alishutigi na Justin Campos South Africa, ile ngoma ambayo wanacheza ndani kuna party. Watu wengi walikuta tu wamelala, lakini wakakurewind urudi nyuma mpaka wao kufikia kulala, kwamba kumbe walikuwa na having fun, walikamatwa na mapolisi mle ndani, mapolisi waka having fun nao, lakini mwisho wa siku akajikuta kila mtu kalala kwenye chumba chake peke yake kwa sababu walikuwa wamechoka.
Kulala.
Ni ngoma ambayo inakupa story. Nadhani Nicholas pamoja na Black Paida wangejaribu kututengenezea story ambayo tulie vizuri, maana tumehimizwa usilie, lakini tungelia vizuri kwenye hiyo ngoma.
Yes, by the way mimi nimependa kiufupi tu Roma ambacho amekifanya kwenye hii ngoma. Ni ngoma fulani ambayo ukisikiliza na kama ukiexperience kile ambacho Roma amekipitia kwenye maisha yake haswa ya sanaa na familia yake kwa ujumla, hata kwa vile ambavyo sisi tunaviona kuvisikia, basi utaona kabisa kwamba jamaa ameimba ndani kabisa, na kuna sehemu anaonekana Roma analia kabisa, ni kwa kiasi gani ambacho ngoma imekuwa ni touching sana kwake na inazungumzia zaidi maisha yake.
Yeah, sure, ni ngoma ambayo iko very sensitive, alafu ukizingatia ana takribani miezi kama 11 hivi ambapo alitoa ngoma yake ya Mkombozi akiwa huko huko Marekani. Still anakuja kutoa ngoma yake alafu anakuja kuwaambia watu kwamba ni ngoma yake ya mwisho. Unaona ni jinsi gani ambavyo ameteka attention ya watu tayari, watu wanafikiria ni imekuwaje, Roma ana nini? Kwa hivyo na ujumbe nao ambao upo ni kama familia yake, anawaza sana kuhusu familia yake, pengine labda watu wanaenda wakahisi ndio sababu ambayo inapelekea hata Roma kutangaza yeye labda kuacha kabisa muziki.
Ukiachana tu na hivyo, hii ngoma ukiitazama inaonyesha Roma alikuwa anamwambia mke wake kwanza, pia mke wake anaonekana ni mjamzito. Huenda Roma wakati anaondoka alimwacha mke wake akiwa mjamzito, eh? Na huenda pia Roma akawa na mtoto wa tatu.
In real life sasa.
Yes.
Kwenye maisha ya kawaida, sio kwenye ngoma.
Yeah. Huenda Roma, kwa sababu kama hichi kitu ambacho amekiandika Roma ni maisha yake, kwa sababu emotional imekuja mpaka amelia, lakini mpaka mke wake kuamua kuigiza mjamzito, it means huenda Roma wakati anaondoka alimwacha mke wake akiwa mjamzito, na huenda pia amebahatika kupata mtoto wa tatu ambaye mpaka sasa hivi bado hatujamuona. Lakini pia huenda labda palitokea tatizo akashindwa kumpata mtoto wa tatu. Lakini kwa ambao tuliwahi kubahatika kumuona Nancy sehemu miezi kadhaa iliyopita, tulimkutaga akiwa kibonge, na mara nyingi ukiwa kwenye uzazi unakuwa mnene hivi. So huenda pia Roma ana mtoto wa tatu ambako bado hajataka kumexpose kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi Nancy karudi kwenye ule mwili wake wa kawaida. Lakini ukitazama hii video dakika ya kwanza sekunde 18, Lady Jaydee ndo anaonekana. Iliona tu mke wake Roma anasukwa pale nywele, hakuonekana nani anayemsuka. Lakini dakika ya kwanza sekunde ya 18, nimependa director alivyoamua, ni Nicholas yuko upande wa Tanzania, alivyoamua kumhide kwamba ni Lady Jaydee, akaonekana baadaye ni Lady Jaydee ndio anayemsuka Nancy na akimuhimiza kwamba asilie, avumilie na vitu kaa hizo. Lakini nikikupeleka nyuma mwishoni mwa video kuna mdada akaonekana afu kasimama. Nimeshindwa kuelewa kwa nini dada akaonekana akasimama na muangalia mke wake Roma.
Alikuja kumuulizia msusi.
Yeah, kweli.
Alikuja kumuulizia msusi easy.
Sasa msusi anamuulizia wakati wapo ndani.
No,
Wakati huo mke wa Roma kavaa wigi, anamuulizia msusi.
amefika pale, amemkuta anaongea na simu. Pale alikuwa anaongea na simu, mke wa Roma.
Kashamaliza. Yaani ndo
Akamkuta yuko na hisia fulani kama za huzuni. Kwa hiyo akawa
mi
Sema pia kwenye hii ngoma sawa, kati ya kosa ambalo mimi nimeliona pia, Roma kuna mstari anasema kwamba yuko wapi anatafuta maisha?
anasubiri.
yu Msumbiji akati unajua si uko Marekani.
Lakini in real life tunajua Roma kwa Marekani, mazingira ambayo ameaktia sio ya Msumbiji, lakini pia ukiangalia ndani ya dakika ya 3 sekunde ya kwanza Roma kuna bendera ya Marekani kabisa inaonekana ni ya taasisi, ipo kwenye tower hii bendera.
Hivi
Sio umeelewa?
kwanza umeisikiliza ngoma kabisa, nasema niko Msumbiji.
Yes, amesema hivyo, niko Msumbiji natafuta maisha.
Kasema hivi. Ndio maana tukasema ndio maana hajabadilisha nguo. Yuko kwenye safari.
Niko Msumbiji natafuta maisha. Lakini ukiangalia kuna tower hapa inaonekana ina bendera ya Marekani.
Ila Liki usimlaumu Roma. Ngoja nimtetee. Alisema Zimbabwe. Unakumbuka? Huenda safari yake na ile. Alianzia Bongo, Msumbiji, Zimbabwe, then huko huko.
Kutoka
Bado ana safari.
Yes.
Lakini mimi nataka kurudisha nyuma kidogo kwenye swala la kuacha muziki. Unajua kuacha muziki sasa hivi ni fashion kwenye muziki.
Iwe Marekani, iwe Bongo, iwe sehemu yoyote. Burna Boy aliwahi kusema hivyo, anaacha muziki back in those days. Tunaona watu wengi wakina The Game.
Kwa sababu Sony walimzingua Burna Boy, ndio maana akasema anataka kuacha muziki.
Afu alikata tamaa na muziki kabisa.
Na muziki hakuamini.
It's okay, yani kwa yeye kusema huu ni wimbo wangu wa mwisho, afu tuko mwisho wa mwaka, kwa hiyo hatuwezi kushtuka. Alafu pia sasa ndo nasema hilo kwa watu wengine ambao labda wanahisi labda Roma anaweza kuacha muziki.
Ndio maana tuja confirm Serafina.
Muziki sio rahisi kuacha.
Unaweza.
Vanessa mwenyewe amesema anaacha muziki. Changamoto kubwa anaishi na mwanamuziki. Ameonekana leo kwenye muziki, kesho ataingiza visauti vya nyuma nyuma vile. Kesho kutwa ataachia tu ngoma. Kwa yani
Mfano mzuri hivi karibuni pia Jolie amesema anaacha muziki. So kuacha muziki inawezekana. Hata msanii pia kutoka Marekani anaitwa nani dada? Apart from Nicki Minaj.
Taylor.
Taylor.
Teyana Taylor.
Yeah, amesema pia mdogo wangu nampenda Nicki. Naye pia amesema anaacha muziki. So utaona huenda kuna mdudu fulani kaingia katika muziki.
Hiyo ni hasira. Kwa Teyana ni hasira. Kama ilivyo kwa Burna Boy mlivyosema.
Sema jamani, nimependa mazingira ya Msumbiji.
Of course tunafahamu ni Marekani, na kitu ambacho
Nimependa mazingira ya Msumbiji. Hata kuna vibao vinaonekana ni Marekani by the way.
katika verse ya kwanza tumeshuhudia Roma anatumia simu ya kibandani, afu ghafla akashikwa na hisia akatupa mali ya umma.
Hiyo liki nafikiri anaijua vizuri.
Yes, naweza nikasema hii ni moja kati ya failure kwa director.
Yeah, of course sio failure sana kwa sababu tumeona mara nyingi pia imekuwa ikitumika hii scene, sio kwenye movie tu.
Sawa?
Ukiangalia kuna ile ngoma ya Nay yuko na Kala Jeremiah. Nadhani mwisho pia nao simu nao simu ya mwisho inaitwa.
Simu ya mwisho
Nao kuna sehemu kwa hasira akaachia ile simu. Sasa mali ya umma kweli kuifanya
Haitakiwi kuharibu mali ya umma. Roma anahamasisha watu kuharibu mali za umma.
Roma yuko Marekani, alafu mfano wenu ni Tanzania.
Hata Marekani, sikiza nikwambie, hata kama Marekani, je, audience yake ni ipi?
Ni Tanzania.
Okay, mashabiki wake asilimia 99.99 ni nani?
Sasa kama wewe utajichanganya ukaweke hasira utupe simu
Ni Watanzania. Okay, fine, kama ndo hivyo unasema kwamba amewambia hivyo, basi kwenye hizi nyimbo ungekuwa na mtu anaenda Marekani na shoot video nusu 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 tupu, alafu anaiachia. Why huko anaifungia?
Na ndio maana
sheria
Kwa sababu ina impact.
tunatofautiana Riki, tunatofautiana sheria. Sawa, eh? Kuna nyimbo ambayo Marekani ya Nicki Minaj alikuwa nude kama unakumbuka nani eh?
Yeah.
Nani hapo? The all time presenter.
bless it.
Blessed all time presenter. Nicki Minaj aliwahi kushoot nude video eh? Huku ilifungiwa, huwezi kuiona. Na yeye aliweka strict for USA only. Na ikaenda ikabang.
Hata USA unajua wanafungiaga pia.
Mfano mzuri.
Mfano umeona nyimbo za wasanii, sawa? Kuna version mbili huwa zinatoka. Sawa, hata mbele unasikia nyimbo labda zina matusi katikati, huku saa nyingine unasikia mtaani zinapigwa, lakini kiuhalisia kabisa hata kwenye mainstream kule huwezi kukuta zinapigwa na yale matusi yake.
Mfano mzuri ni Melanin ya Sauti Sol na nani? Anaitwa nani huyu wa Nigeria? Pato Ranking.
Yes.
Ile video haipigwi Kenya, ila huku tuna bang nayo.
Na ni mtaani.
Ni kwa sababu ya nini? Sheria ambazo ziko.
Sasa ndo ninachokimaanisha mimi ni kwamba Roma kutokana na audience yake ambayo anaimbia, ambayo ni kubwa, ni Watanzania, lakini pia hata kusheria, sawa, kuharibu mali ya umma. Yaani kuna kitu inaitwa universal law, sawa? Haiwezekani ukaharibu mali ya umma. Ndio maana utakapoharibu mali ya umma lazima utahukumiwa popote pale. Si umeelewa?
Okay, mimi nadhani Roma amehamasisha tutupe simu tukiwa Marekani.
Tutupe simu kidogo.
Stop that, stop that yo. Ila video ni kali.
Kwa sababu kwenye movie ni jambo la kawaida. Wenzetu kule kama hajaharibu ni jambo la kawaida.
Says who?
Ni jambo la kawaida.
Nani kasema ni jambo la
Nani?
Tunaona kwenye movie.
kawaida? Nani kasema kuona?
No.
Tunaona kwenye movie.
Yani kuona haina
Okay, ile simu
Hata mimi
maana ni jambo la kawaida.
sina kwambie.
nadhani director naye kafuata siku, mbona wakina Ghost wanatupa simu.
Ile simu, sawa? Ile simu, sikia, ile simu ilipodondoka pale chini, sawa?
Haijadondoka, imening'inia.
Imening'inia, si ndio? Iliponing'inia, what if, sawa, ikapita kitu pale.
Ikakatika.
Ikakatika.
Waya zao tofauti.
No, huwezi ukaacha simu inaning'inia kiuhalisia,
Ila
kwanza ile simu wakati inaachwa pale ilikuwa bado inaita ama ilikuwa bado iko hewani?
sio ustaarabu.
Naye alikata.
Na ili ukate ile simu lazima uweke chini.
Ndo nakwambia Nancy alikata juu kwa juu baada ya kufanya halo halo Roma.
So kwa hiyo director wamefeli wapi na wapi sasa kwenye video? Kwenye muda,
Kwenye muda wamefeli,
Kwenye simu ya kwenye WhatsApp.
lakini mimi kwenye simu sijaona tatizo. Kwenye WhatsApp ndo nimeona tatizo na kusave namba ya mali ya umma kama namba ya mpenzi wako.
Mali ya umma.
Hiyo it's okay.
Mali ya umma na msefu mpenzi wako.
Namba ya Rick Media uisevu, baby wako aisevu Sarafina.
Alafu ya WhatsApp.
Hey, it's okay. Inawezekana.
We mara Ricky anapiga baby Sara.
Inawezekana.
Sasa mimi mwenyewe nikawa najiuliza pale, huenda tungeiangalia vizuri ile video tukakuta labda pale ile simu nayo ingeposti status ujue. Maana ilikuwa ni WhatsApp call.
Okay, kitu ambacho naweza kusema pia, Roma na mke wake wako kwenye ndoa toka mwaka 2016. Walifunga ndoa mwaka 2016 mwezi wa 4 tarehe 9 hapa Dar es Salaam. Wakati huo send off ilifanyika mkoani Tanga mwezi wa pili, na wamebahatika kupata watoto wawili ambao tunawafahamu, ambaye ni Ivan wa kwanza akiwa ni wa kiume na wa pili akiwa ni wa kike. Lakini kitu ambacho pia kimenishangaza baada ya Roma kuacha simu ikiwa inaning'inia, kwenye verse ya pili ghafla Roma anaongea na simu nyingine ya mkononi, si ndio?
Labda alibadilisha.
Ni siku nyingine.
Inawezekana ikawa siku nyingine.
Ngoja nikwambie. Nakuja hapo, afu utaniambia. Verse ya pili anaongea na simu ya mkononi afu yuko kwenye basi. Fresh, tumekubali. Baadaye baadaye Roma anarudi kule kwenye simu ya kibandani afu anaikata tena.
Kuangalia.
Anaitupa tena.
Alafu
Sijaelewa kwamba alirudi kuiokota hapo akasema wewe nakuacha tena. Sasa wakati anaiacha anarudi tena, ina maana hakuna watu walioiweka ile simu sawa.
haya bana, kikubwa bana ndio hicho, tumekuta tu uchambuzi wa ngoma ya Roma inakwenda kwa jina la Diaspora, na of course ngoma imeongozwa na video imeongozwa na wasanii wawili, ba directors wawili, director Nicholas pamoja na nani?
Diaspora ya directors ambaye na Black Paida. Black Paida ameshuti upande wa Marekani, amemshuti Roma kule Boston ambako anaishi Roma, lakini Nicholas ameshuti upande wa mke wa Roma na Lady Jaydee yeye ameshuti upande, amini location yake ilikuwa ni Bagamoyo. All in all kwamba audio imefanywa na Tongwe Records, sio za Tongwe Records pale, Bin Laden akiwa amehusika na ngoma hii ina dakika 3 na sekunde 26, lakini pia ni moja ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi nadhani viewers wake wameongezeka. Mara ya mwisho nimeangalia ikiwa na viewers 30,000, lakini pia comment 548. Ni bonge moja la ngoma. Nimependa this time ambazo kamera hazijatofautiana, rangi ziko sawa. Kuna video zingine ukishutiwa bongo, ukishutiwa na kule unajua kabisa huyu director wa nje, huyu director wa bongo. So hii hapa naona rangi kidogo zimekuwa zikifanana, naamini pia wametumia kamera za aina moja, walielewana katika hilo. Lakini vile vile nadhani hii video imetoka kipindi hiki hapa, ambako hatuna corona.
Yeah.
Wao kule bado wanaendelea maambukizi ya corona, ndio maana unaona mji hujachangamka, mji umepwaya.
Yes.
So sisi huku bado tunakula good time. Yeah. Mimi naitwa LA Double T Y. Asante sana kwa kuitazama na kusikiliza Rick Media. Hii hapa ni E-Trending. Ngoma tulikuwa tunaidiscuss siku ya leo, na unaweza kudrop comment yako, ilikuwa inaitwa Diaspora. Niambie unaelewa nini kuhusiana na diaspora. Mimi naelewa kwamba ni mkusanyiko wa watu wanaokaa, waliotoka nchi moja wanakaa sehemu moja, huwa wanakutana kutana. Ndio maana kuna mkutano wa diaspora, usiniangalie hivyo. Kuna mkutano wa diaspora, unakuta Watanzania wanaoishi Marekani wanakutana kwa mara moja, wanadiscuss vitu vyao kuhusiana na taifa lao, lakini pia kuhusiana na maisha yao. Niambie wewe unaelewa nini kuhusiana na diaspora. Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube andika kama Rick Media. Mimi naitwa LA Double T Y, nilikuwa na Sarafina, nilikuwa na
Amirado pamoja na Ricky.
It's real.